Upo wapi mwanangu?
Sehemu gani?
Ah, mwanangu hapo.
Kiwanja hichi nimekipenda.
Lakini unajua si kama tukamuuzie kiwanja.
Sasa ndio hivyo mwanangu, sha vile ulioniambia kutafuta kiwanja sha.
Na
Kuja kunyonga kama sizo hizi.
dei kijana hizo.
Ah, mimi nipo home au fanya haraka basi kama unakuja.
Sasa kuyo tunakutana pale maskani. Fanya chap chap, fanya hivyo mwana.
Sasa wewe ndo yule mshikaji aliyopanga safari hapo. Basi ishawadia.
Mbona leo uko peke yako, ule mwenzako mlokuja juzi? Pesa zipo. Lakini kuna sehemu umezeeka. Maana unajua vijana siku hizi majambazi.
Kwa mshikaji kiwanja kashakuja mwanangu.
Haya basi.
Ili tukifika tumdhulumu we jamaa.
Sasa ipo madukani, pata nakala yako sasa.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana. Wewe ndo ndugu wa familia ya Bwana Jecha? Karibu sana. Vipimo vyake tayari tumevipatia majibu. Mume wako anaonyesha katika mwili wake hana tatizo lolote la kiafya. Kwa hiyo tumejaribu sana kumpima kila kipimo. Tumempima pia kipimo cha mwili mzima, ila hakuna shida yoyote tuliokuta katika mwili wake.
Unajua dokta, mpaka hapo sasa hivi ushakuwa unanichanganya akili. Maana yake mimi ninavyojua mume wangu anaumwa kiasi cha kuwa hata kwenda msalani hawezi. Halafu wewe unaniambia kuwa hana matatizo. Mmempima vizuri ama mmepima tu juu juu?
Kiukweli dadangu, mume wako tumempima vizuri sana, tena tumempigia vipimo mara mbili, ila anaonyesha hana shida yoyote.
Mie hapa daktari unaniweka njia panda, maana mimi sijui hata nikuelewe vipi. Yaani kiufupi mimi sikuelewi. Maanake mume wangu hivi ninavyokuambia sasa hivi, maji nimnywishe, chakula nimlishe, yani chakula hake, yani uji tu yeye. Huo uji kwa shida. Alafu wewe sasa hivi unaniambia kirahisi ya kuwa mume wangu mimi hana tatizo la aina yote. Yaani sikuelewi daktari. Mume wangu hamtakuwa hamjampima nyinyi.
Inabidi unielewe tu dadangu, kwa sababu hatuwezi kukupa vipimo ambavyo kwa viko tofauti na tulivyokupa. Vipimo tulivyompima mume wako ndio hivi hapa, na majibu yake hana shida yoyote. Kwa maana hatuwezi kukwambia kama mume wako labda ana sukari ama ana kensa au labda na matatizo ya moyo. Hatuwezi kukuambia hivyo kwa sababu hayo matatizo hatujayaona sisi.
Nyie madaktari, yaani nyie nimeenda hospitali huko ndo hospitali nimeona hii ndo angalau mtakuja nisaidia ili mume wangu angalau mtaniambia tatizo linalomsumbua. Na kuja hapa pia hamjui tatizo. Nyie madaktari itakuwa nishajua kazi yenu. Itakuwa mnakuja hapa mnapa wagonjwa, mnapa maradhi, wengine ndo mnajifanya hana maradhi. Kazi yenu itakuwa hapa mwisho wenu mnasubiri mwisho wa mwezi muondoke na pesa. Mimi yani sikuelewi daktari, sikuelewi. Mume wangu mie mgonjwa, alafu anaumwa.
Yaani cha kukushauri dadangu, we mchukue mume wako Nenda kakae na familia yako, upange nini cha kufanya ili muweze kumtafutia matibabu huyu mume wako, kwa sababu sisi ndio hivyo hatukuona matatizo yoyote katika mwili wa mume wako. Nikuombeni tu labda muweze kutafuta tiba upande wa pili, kwa sababu kimatibabu ya kidaktari tayari ndio hatukumuona na shida yoyote. Kwa hiyo cha kukushauri nicho hapo.
Ah, haya, nyie kuleni pesa za watu maana hamna hata kimoja cha maana.
Asante, karibu.
Leo na mwaneno ule anasokota, anataka tufanye kelele tu hapa.
Ole pale bana sokota.
Ah, yule baba anasokota sana, jifanya shega, ni
Akija leo tunamchinjia tu mwanangu.
Kwanza tumsikilizeni wanangu.
Tumsikilize nini?
Unaweza mchinjia sasa hivi.
Ndo wanga kwa msone hivyo shenye wanga.
Asalamu alaykum.
Kwa salamu kwa bibi yako. Salamu kwa baba yako anapiga kababu.
Jifanya shehe, kumbe ndo wale wacha mnakongozi.
Mimi nakutakieni amani ndugu zangu.
Hapa tuna amani hapa.
Amani, amani kwa sakuko.
Jamani, sio ungwana hivyo. Mnafanya sio
Oya wewe. Oya.
Ama kweli vijana wampotea. Ha! Wamfika hatua hii tena? Ah, vijana kweli tumpotea. Hapa itabidi cha kufanya nimfuate mwenyekiti nikamweleze hili jambo lilobakia. Bosi akaja kanikuta hapa.
Kweli nimepoa, na kupoa huku si bure, bali kuna masharti ya jini natakiwa kuyafata. E Mungu, naomba nisaidie. Nimekuja kiti changu ndio zangu ndani.
Leo nimechoka sana. Sijui kijana ndani humo. Raj. Raj. Amka. Kumbe uko ndani?
Nimo.
Najua sasa hivi kama unavyojua serikali imenitunuku kuwa mkuu wa kijiji hichi hapa. Na kama unavyoona kidogo sasa hivi maisha yetu yanaenda kuwa mazuri. Lakini kuna vitu sijakaa na wewe nikazungumza. Wewe unatakiwa uwe mmoja miongoni mwa watu ambao katika kijiji hicho wewe ni role model. Wewe ni mtu ambaye manake ni mtoto wa mwenyekiti, manake watu wakuige kwa tabia zako nzuri. Kwa hiyo leo kama mzazi nimekaa nikafikiria nikasema bora hata nikuite nije nikueleze hili ili upate kujua kwamba Tunachokifanya au nilipo sasa ni nafasi kubwa, na wewe hutakiwi tena uje ukutikane huko unafanya mambo ambayo hayaeleweki.
Ndio.
Unafahamu?
Eh.
Kwa hiyo kama unavyojua, kabla ya kupata hicho hichi nilikupeleka Kenya ukaenda kukaa kule.
Mhm.
Kwa hiyo sitaki uje, unajua Kenya katika tathmini ya watu ambao wanatumia sana dawa za kulevya ni Kenya. Sasa sitaki kwamba hii tathmini yao na wewe imekuathiri ndani yake kukupeleka kule kwa ajili ya kwenda kusoma.
Ah ah.
Sawa? Kwa hiyo cha msingi ambacho tunakifanya ni kwamba wewe unatakiwa ukae katika situation ambapo ni role model. Watu wote wa huko mtaani, watu wote huko mtaani wewe wanakuangalia kwa jicho zuri. Nisije nikasikia kuna kesi hapa za hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo tutakuja kwa hatuelewani. Kwa sababu mimi nafasi yangu nilionayo nina uwezo kupeleka hata polisi.
Mm.
Kwa hiyo ujue usije ukasema kama baba ni nani then ukaona nitakutetea tetea. Sitaki mambo yaende wrong. Mambo yote yaende sawa sawa. Unafahamu?
Naam, nimefahamu.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Sasa vipi huyo Mariam kafika huko?
Huku sasa hivi mtu kaenda dukani.
Kaenda dukani.
Mm.
Sasa basi akirudi mwambie kuna nani, jana usiku niliweka samaki kwenye friji kule.
Mm.
Atoe wale wachemshe chemshe kwanza ili wasije wakapata kuharibika. Sawa?
Eh.
Basi sawa.
Hamna shida nyingine.
Kwa sasa hivi hamna, wewe pumzike tu. Acha nikabadilishe nguo kwanza, maana joto kali kweli.
Ah, Mzee Makame.
Waalaikum
Salam, vipi? Uko na kutoka salama?
salaam. Maana kwa nimeharakishwa, mpigiwa simu hapo, kuna kazi muhimu huko kwa
Mguu huu ni wa kwako. Nadhani unajua fika kama ilikuwa mimi nikiumwa. Na ile sababu ya kuumwa yale maradhi si maradhi ya hospitali. Nimetoka kwangu nasema nakuja kukufuata kwako.
haya maradhi gani?
Ni ile siku nilokuja nikakuhadisia kama nilimuona jini.
Ah, siku ile asubuhi.
Ukanambia vipi?
Siamini mambo nayo.
Uamini au vipi? Yale maradhi yeye ndo alinisababishia, alinipa masharti sikuyafuata, nilimkataa mara ya kwanza. Ushafahamu?
Huyo jini.
Huyo jini huyo. Ndo nikakaa nikafikiria we. Nikaamua bora nimkubalie tu.
Yaani wewe umemkubalia jini.
Ehe.
Halafu
Naogopa sijakaja akanipa maradhi zaidi ya yale.
haya twende kwenye hiyo pointi kwanza. Mama uzunguruka sana hiyo pointi yako, unisimamishia mimi pointi gani?
Halo. Eh, nakuja, subiri mwambie father. Ah, father anatoka kidogo.
Nenda.
Nenda hapa na ngoja wenzangu.
Sawa. Usichelewe kurudi.
Sawa. Okay, natoka hapa.
Asalamu alaykum bwana. Nipo nyumbani sasa hivi. Sawa sawa. Jambo kubwa sana unaisha. Naona unatia kama wasiwasi hivi. Basi hamna shida. Karibu. Njoo. Nipo sasa hivi. Basi tutakuja zungumza vizuri ukifika. Sawa.
Jambo nilokuhadisia kama lile jini nisipokubali leza likaja likanzidishia maradhi zaidi, aidha likaniua au nikanzidishia maradhi ambayo
Sitaweza kufanya kitu chochote kushinda yalopita. Wewe ndo rafiki yangu wa kweli, nikaamua kwanza subiri kwanza nije nikushauri wewe. Ili jambo nakubalia, tunakubaliana nalo. Kama unakubaliana na mie, tuanzishe chama.
Chama gani hicho?
Ah, chako kwa kausi. Vipi? Naona jifikiria sana.
Wajua rafiki yangu Jecha, hilo jambo lako linaambia ngumu sana.
Na
Hapo tutafikiriwa vibaya hapa mtaani.
hatajua nani sasa na wakati sisi mimi na wewe tu.
Ndio hata nikikubali lazima tupate washirika sasa.
Washirika wanaweza tutatafuta tafuta tu hivyo hivyo, tutapata.
Kwa vile wewe rafiki yangu wa kweli, shida na raha tupo pamoja, haina budi nikukubali.
Umekubali?
Yangu mimi nikubali.
Usiku leo tutaonana kikaoni. Sawa.
Aha, mwenyekiti.
Na mzee Yusal, vipi?
Kwema?
Bwana, kweli nimeona simu yako. Karibu kaa.
Asante bwana.
Natumai itakuwa shida kubwa sana ulionayo.
Matatizo.
Matatizo gani jamaa yangu?
Katika matembezi yangu nimepita bondeni na nimemwona mwanawe kwa hali mbaya kweli kweli.
Mwanangu mimi? Huyu Raji? Hali mbaya.
Mtoto ameharibika.
Sasa hapa mzee Yusal wanishangaza, kana haribika vipi? Naona bado wanizonga zonga, hujaniweka sawa sawa, kana haribika vipi mtoto?
Yaani mimi katika, yaani tupo kama kwenye upande wa njia.
Ndiyo.
Mimi natoka huko nachomoza tu. Kamtia kabari mtoto wa watu.
Huyu Raji. Na mzee Yusal, kama unataka kuniletea mambo mapya mapya yaliyokuwa sijawahi kuyaona.
Mtoto kuna wenzake sijui mmoja wawili kama hivyo. Kamtia kabari. Kamlatama. Kamtia mpanga.
Raji.
Kampukutisha. Yaani jua kampukutisha.
Ndiyo.
Kamvua mkoba. Yaani mtoto wa watu, yaani tamlia huruma. Mtoto yuko hali mbaya sana.
Sawa, mimi siwezi kukataa moja kwa moja kwa sababu unajua kama mwanangu niliwahi kumpeleka Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo ili jambo siwezi kulikataa moja kwa moja. Lakini itabidi tulifanyie uchunguzi mzito. Nifanyie uchunguzi mzito kutokana na kwamba ni kweli kwamba kama siku zinavyobadilika basi na watu pia wanavyobadilika.
Chunguzi mzito.
Kwa kuwa siku zinabadilika basi siwezi kukatalia kukwambia haiwezekani. Wacha tufanye uchunguzi yakinifu ili tuweze kuona uhalisia wake ni kweli ili jambo ama kuna sintofahamu ndani yake. Lakini mpaka sasa hivi mzee Yusuf ninakuhakikishia mwanangu bado sijawahi kumwona hizi tabia. Ila kwa sababu umeniambia, yanipaswa mimi kama mzazi nianze kufanya upelelezi yakinifu.
Lakini mimi nakwambia utakuja niunga mkono.
Sawa? Nasubiria nione.
Haya.
Nasubiria nione.
Haya.
Basi mzee Yusuf, mimi nikushukuru sana kwa taarifa. Na hivi ndio tunavyotakiwa bwana.
Inshallah. Ndio.
Basi haya, asante sana bwana mzee Yusuf.
Haya inshallah.
Karibu sana.
Haya, haya.
Nashukuru sana kwa taarifa bwana.
Haya inshallah.
Haya inshallah.
Haya inshallah.
Haya.
Tutakutana siku nyingine.
Haya sawa bwana.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Vipi ustaz? Karibu ustaz bwana.
Asalamu tu.
Karibu.
Vipi shehe? Nzuri.
Bwana ustaz.
Nzuri. Shehe Yusuf yupo?
Karibu ustaz.
Nipo. Na sikuoni. Ah, nipo baba. Salama. Salama. Haya.
Ustaz, subiri nikuchukulie kiti kwanza. Naona haya maongezi yashakuwa mazuri. Subiri nikuchukulie kiti ustaz.
Na hivi nilivyochoka. Hey. Ha?
Unalazaje?
Shehe, huko ninakotoka huko majanga yalinikuta. He. Shahidi Mungu pekee.
Ha, ustaz majanga gani tena haya?
Machoyo.
Kwanza huyu yule mgonjwa wetu kashapona?
Mgonjwa tunamshukuru Mungu.
Mpaka sasa hivi ni mzima.
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Ina maana ile tiba yetu ilifanya kazi vizuri.
Kidogo imesaidia. Lakini huko ninakotoka yalionikuta, he.
Naam, kuna nini?
Mungu pekee ndo anajua.
Hajui napita pita pembeni pale. Kata bondeni bondeni huko. Natoka kukagua angalau kiwanja changu. Kupita pita nikakuta vijana wanavuta bangi.
Ndio.
Nikasema angalau nipite na pedarsa. Hey, kilichonikuta. Na kuna yule mtoto mmoja katoka wapi juzi, katoka matembezi. Naye yumo katika kundi. Wameni yuko hivi fulani kavaa kofia hivi, kavaa na madude dude, na wamenifukuza na mapanga.
Yuko vipi mtoto mwenyewe?
Yaani neno la Mungu mimi nilikuwa nataka niwatoe katika ufikra mbovu, warudi katika nini?
Haya mzee Yusuf, huyu si mwanangu huyu?
Ndio hiyo hiyo. Mimi nilisema mtoto wako siku hizi uko hali mbaya.
Inna lillahi
Inna ilaihi rajiun.
Jamani,
mwanangu kashaharibika. Yaani juzi nakaa naye humu ndani nampiga maozi ya kutosha. Namwambia mtoto wewe nakupeleka kule, najua kama Kenya kitathmini yaongoza kwa walaunga. Lakini sasa nimemueleza mimi nikamuelekeza vizuri kabisa anielewe hiki ninachokizungumza kitu gani. Na alhamdulillah rabbil alamin. Ustazi, kama utashuhudia mwanangu aliindikia vizuri sana humu ndani.
nakwambia huyo mwenyekiti kwa kujificha, kwa kuajua kuna sheria utamchukulia, lakini akifika nje bala analofanya, Mungu peke yake ndiye anajua.
Sasa ustazi, mimi ningeomba ili swala hili tulimalize tayari.
Tutalimaliza vipi sasa?
Hatutalimaliza kwa sababu tayari hapa mkono wa serikali upo. Wewe ni mtu wa dini na mimi ni mkono wa serikali, na huyu hapa atasimama kama mzee. Kwa nini tusiwafuate kwa pamoja tukaenda tuka nini nao?
Ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa.
Tukaenda tukazungumza nao. Bora tuwafuate tukazungumze nao, huenda Mungu akaleta sala, kwa sababu hii ni shida.
Ndio.
Hili ni tatizo lililo kubwa.
Na angalau ukiwepo wewe, kwa sababu nikienda mimi tena kunifukuza na mapanga ale. Na wajua wale watoto wa siku hizi.
Mkono wa serikali upo. Kwa hiyo kama mkono wa serikali upo, tusiwe na wasiwasi, na wazee wa kijiji madhali tupo.
Tupo hasa kijiji. Tupo hasa kijiji.
Cha muhimu tushirikiane.
Hatari bana.
Ile ya kijijini.
Na ustazi, na uhakika wewe mwenyewe ni bingwa manake. Ni bingwa wa kuangalia masuala ya dini. Dini yenyewe inakataza haya mambo.
Ndio.
Kwa hiyo sina imani hautarudi nyuma kwenye hili swala.
Dini ni umoja.
Mzee Yusuf mwenyewe unajua kwamba wewe mwenyewe unajua kama watoto kupotea kwao ni kuharibika kwa taifa, na hili tunatakiwa tulitambue.
Ndio. Ndio.
Mbali ya dini.
Wakiharibika watoto kwenye taifa letu hili, hatutakuwa na pahali pa kwenda, kwa sababu sisi wazee tunaenda hivi, tunakwenda taratibu.
Ndio.
Leo mara mzee kafa, juzi tu mzee Jecha alikuwa anaumwa taabani karibu kufa. Mzee kidogo kidogo.
Na itakuwa ndo anayejua.
Basi ustazi, tusifanye mazungumzo kama kubwa.
Haya.
Cha msingi ni kujipanga tayari. Nenda kajipange, inshallah tufikie aya nzuri bwana, kwenda kuambia watu waelewe. Na sisi inshallah tutajipanga kwa sheria na vifungu vya kanuni tayari, ili tukakabiliane nao kwa maneno yaliyo mazuri. Huenda Mwenyezi Mungu aleta saada hapa. Sasa mtaa huu hauna moja. Hilo ni moja. Kiachana hilo kuna swala la uchawi. Jamaa, sasa uchawi. Uchawi upo. Juzi nimekaa hapa mimi mzee Makongoro nakaa chini kule. Bandani kule. Kanipata mwenyewe. Ya kunambia bwana yeye katishwa. Tayari. Bali na hayo mzee Jecha mwenyewe kaja kunifuata ndugu yako, kanambia hapa kakatishwa.
Chakula stage hiyo.
Kwa hiyo mambo yangu hapa mtaani pashaharibika. Hivi vitu viwili vikiwepo kwenye jamii yoyote, ustazi, nakwambia mzee Yusuf, vitu viwili, uchawi pamoja na watoto kuharibika, vitu viwili vikiwepo jamii inaharibika kabisa, inakufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Anakwambia hayo mambo ya uchawi, hayo mambo ya uzushi tu.
Ha?
Hayo ya uzushi.
Ya uzushi?
Kwani uzushi?
Sio kweli.
Hapana bwana, watu wanasema. Watu wanasema,
Jamani,
Mimi siamini bado, sikuungi mkono.
na mimi mwenyekiti nimepata taarifa hiyo. Ha?
Mimi bado sikuungi mkono. Baba, mimi nakwambia mwenyekiti, huo ni uzushi.
Ha?
Huo ni uzushi. Mambo ya uchawi mimi sikuungi mkono.
Na mzee Yusuf, hili swala la uchawi mimi nishakuja zungumziwa hapa hapa kama ndile mlikuja mkazungumza kuhusu mtoto wangu.
Naam. Sio kweli.
Sasa mtaniambiaje kama swala la uchawi halipo?
Mimi nakwambia kwanza tuchukue hatua ya uchunguzi. Alafu baadaye mengine atafuata.
na haiwezekani sasa kutoka mzee Makombora kutoka kwake kisha baadaye aje aseme ajaongee maneno ya kizushi, haiwezekani.
Na ile itakuwa halipo.
Anaota mchana huyo bwana we.
Yaani mzee atoke kote kulikotoka kisha baadaye aje kwambie maneno ya kizushi.
Kama mimi nahisi hili swala haliwezekani. Lakini si kwa nini mzee Yusuf anatokatalia?
Haiwezekani.
Huyo utakuwa anaota mchana ha.
Mzee Yusuf. Basi mimi nakujulisheni tu kwamba hili swala lipo. Hili swala lipo.
Na kama itakuwa alipo basi kijiji chetu changamia.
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 Msifanye hivyo.
Changamia. Subiri hapo hapo.
Msikubaliane na wewe.
Gani?
Mwenyekiti, mimi hayo sikubaliani nayo. Hapa kama hamshesha story mimi naondoka.
Basi haya.
Hasa kwa nini sikubali?
Kwa
Mimi sikubaliani nayo, itakuwa na utamcha.
mzee Yusuf, kama unaona sisi tuna story basi haya, lakini inshallah hili swala letu tulifuatilie.
Naam.
Hili swala ya tusubiri tulifuatilie.
Ni hamna story, mimi naondoka.
Tutalifanyia uchunguzi.
Basi haya, tuifanyie uchunguzi.
Ile dude achana nayo sasa.
Swala hili
Achana nayo sasa.
na itabidi nitafute kamati ya mashehe tuje tupige dua kubwa hapa mtaani kwetu.
Ustaz itabidi
Utakuja fanya kitu kibaya.
Nakwambia hivi, mimi namtegemea Mungu peke yake.
Mimi sikubaliana na wewe.
Wewe kama unaona hichi tunachokisema hakina mantiki, wewe ondoka.
Mimi naondoka, mimi naondoka.
Lakini
Ushasha story, achana na mimi sasa.
basi sawa mzee. Basi sawa mzee Ustaz, karibu bwana.
hakikisha hapa mtaani kwetu ujue mambo hayo yapo.
Karibu. Karibu sana.
Karibu shehe.
Ustaz bwana, swala lionyesha mzee Isa limemgusa.
Na tunavyokwenda
Lakini tuache. La msingi la muhimu kwanza ni hawa watoto, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho. Kwa hiyo hawa ndio tupambane nao kwanza.
Hawa ndio ndani ya jamii yetu.
Hawa ndio ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo hai ili hawa watoto kabla fajiri. Na mimi na huyo namsubiri leo arudi hapa. Maana unajua shida ya siku hizi shughuli zinanibana sana. Lakini namsubiria leo, nitamsubiri leo arudi, nitampigia simu sasa hivi. Msubiria arudi hapa. Aje kunieleza anachokifanya. Basi ustazi nakuhakikishia ili litakuwa sawa kwa uwezo wa Allah.
Ndio tunavyoomba.
Basi haya ustazi, inshallah. Karibu ndani lakini ustazi.
Inshallah.
Haya basi inshallah. Karibu sana. Karibu sana.
Akipenda Mungu wakati mwingine.
Haya. Mtoto hawa.
Chaka chaka. Mtoto akilia. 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 Mtoto akilia. Chaka chaka. Mtoto akilia. Chaka chaka. Inshallah. Mkuu, wale vijana walionituma niwatafute tayari, vijana wapo tayari. Sasa tunasubiria mkuu, oda yako. Kijana, unaweza ukatupa burudani kidogo. Inatosha.
Vijana,
Ndiyo mkuu.
kazi nzuri. Vijana wangu,
Ndiyo mkuu.
kesho ilikuwa kuna kazi ya muhimu sana nataka ifanyike. Tumefahamiana?
Ndiyo mkuu.
Kesho mapema kuwahi kwenye kilinge. Tumefahamiana?
Ndiyo mkuu.
Sina la zaidi la kusema. Itabidi tuondoke kwa kuwapa baraka vijana wangu,
Ndiyo mkuu.
ili kesho kwenye kazi msije mkafanya manyago.
Ndiyo mkuu.
Sawa sawa.
Ndiyo mkuu.
Kesho nataka tufike mapema kwenye kilinge,
Kama unavyotaka mkuu.
na wewe nataka wawaishe wenzako kesho kuwahi mapema. Tumefahamiana?
Ndiyo mkuu.
Ni muda wa kuondoka.
Chaka chaka. Mtoto akilia. Chaka chaka. Mtoto akilia. Chaka chaka. Mtoto akilia. Chaka chaka. Mtoto akilia.
Nadhani leo tulikuwa tunakwenda tumefika. Ndio. Nimekuleta kidogo wenye kukaguza katika kiwanja changu. Unajua tena nilikuwa juzi kati najenga hapa, akapita watu wa serikali wakanizuia. Kwa hiyo nimeamua nitafute barua ya sheha.
Ndio.
Ndio nimekuja kukukaguza hapa nipate,
Sasa hilo halina shida sana.
maana kule nataka nimwachie kaka peke yake na mkewe.
Hamna shida. Kiwanja kizuri nimekiangalia, nimekiona na sasa nahisi kiwanja kina kila namna ya maana ya kupewa kibali.
Ndio.
Sasa sisi kama watu wa serikali kwa namna yetu tutajitahidi ili tukipate kibali. Lakini ustazi, kidogo nahisi huko milimani sana serikali inakuwa haitaki mambo haya, inakuwaje? Au una utaratibu gani ambao utaufanya labda kuepuka maji?
Maji, uwezo wa kuepuka maji hatuna, lakini tutajenga hivyo kwa ajili ya uwezo wa Allah.
Lakini
Mungu atasaidia.
Sawa.
Ni tuzunguke zunguke kule tukague kague.
Bora itakuwa vizuri. Kiwanja kizuri sana, jitahidi kabisa kwa namna ulivyo.
Washikaji. Ndio babu, nimekuja na midisko.
Also bora kwanza kwa hapa kwanza angalia.
Babu hujui tena ile.
Bangi.
Shika.
Oya.
Tulia.
Oya, asubiri.
Babu umepata wapi?
Imepata kwa mzee ule, hujui tena.
Ngoja
Kapokea mshahara uso.
tushitue babu.
Siku ya pili tushtue mwanangu.
Babu usende peke yako babu.
Au itabidi leo tunaweza tu tukanywe yani da.
Tukanyabia hapo na nini?
Au so poa mwanangu, tukajifunje fresh sasa mwanangu. Tukirudi hapa mwanangu. Kila mmoja uko tila lila mwanangu. Hebu tutulieni.
Baba lakini umechukua pesa nyingi baba.
Si nyingi hizo zipo hivi.
Au so
Wewe na roho yako tu.
Poa. Hizi umetokea kama kapata japo bangi tu.
basi poa.
Hizo bangi tu hizo.
Lakini fika ile utatuongeza maana ile nakuwa umechukua pesa nyingi baba. Hata kama umeenda kuchukua wewe baba.
Kama unavyokiona kiwanja.
Ndio, kiwanja kiko vizuri.
Pakangu nimeweza kule. Hegi tulowekewa. Na aloniuzia kanati ya mwisho hapa. Leo sawa kwa. Yaani kote kule, kote eneo langu.
Basi twende vizuri. Sawa. Ukiangalia na inaonyesha hapa si nyingi patakuja mji, kwa sababu unaona majumba tayari yashaanza kuwepo. Kwa hiyo tutakuwa mjini kesho kutwa.
Sawa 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 sawa.
Ili si jambo la kushangaza sana. Sasa je, kama watu wanaongea wanazungumza
Naam. Mimi naona kama ndiye, hebu tusogee sogee.
subiri kabla ya kujenga sasa. Kuna siku ukaniambia kama kuna mtu anakupiga mlinzi.
Ni maeneo haya lakini wapo kwa juu. Naona kaa ndio.
Unajua mzazi hawezi kutolewa na mtoto wake, unajua.
Ndio, lakini ndivyo sasa walinifukuza.
Unaona ulivyochukua hizo pesa baba.
Hajaniona babu dingi, hajaniona nimezama, nimezamuka, nimechomoka.
Nakuamini bosi wangu. Najua hunifelishi.
Babu
Ukatuletea kamshangi hapa akatoka pesa.
hajajua ile nimezama, nimezamuka, katoka na pesa.
Mimi nakukubali wewe bosi wangu. Oya, mbona unalala lala?
Nini?
Sasa napiga michongo hapa unalala.
Mwanangu tunajua system nyingi mwanangu.
Kaza mwili huo babu we.
Usilale, angalia mwili.
Nikaze mwili gani system mwanangu, kwanza niacheni mwanangu.
Asa kuachie vipi?
Sasa tukuache vipi? Achana nayo huyo.
Achana na bado tupige stori zetu mbili tatu ile tuamshe.
Hamna shilingi yoyote huko.
Babu shughuli zipo lakini si mdingi wako yule.
Pana mdingi huku, mdingi hakujua hajafanya nini wewe.
Maana mdingi wako hapo ndaka
Ayu.
Kumbe mdingi wake kweli hivyo mwanangu da.
bana tuletea kamushangi nilikwambia umebeba kwa pesa babako ashakuja.
Mimi nilikwambia watoto wameharibika.
Na yule shehe tulomfukuza leo kanya angalia.
Unaona watoto walivyoharibika. Tena yule ndo mwanao yule alitoka Marekani juzi. Yaani yani.